Habari ya leo ndugu mtazamaji wa chaneli yako bora kabisa, chaneli ya Ngomelo Media. Leo Ngomelo Media imefika katika ofisi ya CCM shina namba 2 kwa balozi na kufanya naye mazungumzo kadha wa kadha kama vile ambavyo yeye mwenyewe anasema.
Kwa majina naitwa Veneranda Limo, ni katibu wa mjumbe shina namba 2. Namkaribisha mwenyekiti aelezee mafanikio toka tumechaguliwa kuwa wajumbe mpaka sasa hivi, maana katika shina kulikuwa kuna kero, kuna mafanikio, kwa hiyo ataelezea. Karibu Bwana Leonard Mtunda.
Asante katibu wetu wa mjumbe shina namba 2 Kivule CCM. Kwa jina naitwa Leonard Raphael Mtunda, ni mjumbe ama wengi wanavyofahamu balozi wa shina namba 2 hapa CCM Kivule. Shina namba 2 ni kati ya mashina 20 yanaunda tawi la CCM Kivule katika mtaa wa Kivule, maeneo ya kata ya Kivule. Lakini kabla ya kuelezea mafanikio, changamoto na shughuli mbalimbali tulizotekeleza katika shina letu, naomba nirudishe nyuma kidogo historia ili hata kwa mtu mwingine aweze kunifahamu zaidi. Mimi kabla ya kupata nafasi ya balozi nimetumikia chama ngazi ya tawi kwa nafasi mbalimbali ikiwemo katibu mwenezi, katibu wa uchumi na fedha katika tawi la CCM Kivule tangu 2007 hadi 2016, vyeo vyetu vilivyopotelea makao makuu Dodoma kwa maelekezo ya mwenyekiti wa chama kipindi hicho Mheshimiwa Rais Magufuli, Mungu amrehemu, amlaze mahala pema peponi, amina. Katika nafasi ya katibu uchumi wa tawi nimeshiriki shughuli mbalimbali za maendeleo, lakini pia na kujenga tawi kwa maana ya kubuni miradi ambayo hadi hivi sasa imekuwa ni mtaji mkubwa katika chama changu cha Mapinduzi tawi la CCM Kivule. Pamoja na hayo, tulishirikiana kuanzisha mitaa, lakini pia na kutengeneza miundombinu katika eneo letu la Kivule, ikiwa ni pamoja barabara kutoka maeneo ya Sakosi hadi hapa maeneo ya CCM Kivule, lakini pia kuanzisha barabara kutoka Kivule CCM kwenda zahanati ya Kivule ambayo hivi sasa inatumika na imekuwa kama ni alama ambayo mimi nimeiacha pale kama katibu wa uchumi kipindi hicho. Lakini pia nimekuwa mjumbe wa hospitali yetu kwa maana ya zahanati ya Kivule kwa vipindi viwili tofauti, kwa maana ya miaka mitatu mitatu, hivyo nimetumikia miaka 6. Lakini pia nimeshiriki katika kuanzisha na kuwa mwanachama wa watumia maji katika eneo letu la Kivule, kisima ambacho kimejengwa na serikali na mpaka sasa kiko chini ya DAWASCO na kinafanya kazi vizuri na kinatusaidia katika maeneo yetu. Hiyo ni historia fupi katika chama wakati wa utendaji wangu nikiwa katibu uchumi wa tawi. Baada ya kupoteza hiyo nafasi kutokana na maelekezo ya mwenyekiti wetu wa chama, nilibaki kuwa mwanachama wa kawaida. Lakini ilipofika mwaka 2022 nilipata nafasi ya kuomba nafasi ya balozi wa shina ambayo nimeipata na ninaitumikia hadi sasa, ambayo nimefanya kwa mafanikio tunayoeleza kwa hivi leo tunapofikisha karibu miaka miwili. Kijiografia, shina la namba 2 limepakana na barabara kuu ya Kitunda Msongola, Lakini pia limepakana na shina namba 5 kwa upande wa mashariki, na kwa upande wa kusini limepakana na shina namba 3, lakini pia na barabara inayokwenda mtaa wa Nyang'ando. Shina namba 2, wakati naingia madarakani nimelikuta likiwa na wanachama 70, wengi wao wakiwa ni wakazi, lakini baadaye baada ya kufanya sensa, ambapo mbele ya safari katika maelezo yangu nitawaonyesha, tuligundua ni wanachama wachache ambao wamebaki katika daftari, wengi wao walikuwa wamehama. Lakini kwa kushirikiana na katibu wangu pamoja na kamati yangu ambayo kwa bahati mbaya leo hawakupata nafasi ya kuwepo, tumejitahidi kuhamasisha na kuleta uhai wa chama. Hadi sasa tunavyoongea tuna wanachama 196 ambao wamesajiliwa katika mfumo wa elektroniki kwa maana ya wanachama hai. Lakini pia tumekuta kuna migogoro ambayo sisi tumeisimamia na kuitatua kwa maelekezo ya viongozi wetu mbalimbali wa chama na serikali ngazi ya mtaa, ambapo hadi sasa tumetatua migogoro ya mipaka, viwanja, lakini pia na maeneo mbalimbali ambayo yalizuka kuwa kama madampo. Hii ni kazi ambayo tumeifanya baada ya kupata hii nafasi. Lakini pamoja na hayo, wakati tukifanya hizi kazi, yako matatizo mbalimbali, hasa kipindi cha mwaka wa kwanza wakati tunaingia katika uongozi, bahati mbaya sana kulikuwa na wimbi la ugonjwa wa kipindupindu, ambapo kwa kushirikiana na kupata maelekezo mbalimbali kutoka viongozi wetu wa kata, hasa idara ya afya ya kata, tulifanikiwa kufanya usafi katika maeneo yetu, lakini pia na kuwahamasisha wananchi wetu katika kufanya usafi wa mitaro na maeneo ya makazi. Na hayo yakiendelea, tumefanya pia uhamasishaji kwa eneo la ulinzi, kwa maana ya ulinzi wa sungusungu ambao ni ulinzi wa kijamii ambao tunashauriwa na viongozi wetu wa ngazi, hasa ngazi za wilaya, mkoa na hata taifa, kwamba mlinzi namba moja wa mali zako ni wewe mwenyewe, kwa kushirikiana na wenzako, lakini pia na sisi viongozi kuhamasisha na kuonyesha njia. Mbali na hayo, tumekuwa tukifanya mikutano ya mara kwa mara ili kupata zile changamoto, kwa kuwa sisi ni sehemu ya serikali, kwa maana ya jicho la serikali ya mtaa, kwa kuwa karibu na kufikisha maagizo yote yanayotoka serikalini. Hivyo kupitia vikao mbalimbali ambavyo ni vya kikatiba, tumeweza kufanya mikutano katika shina karibu kila baada ya miezi mitatu, lakini pia na kupeleka muhtasari kwa katibu wa tawi ili waweze kuzifanyia kazi changamoto mbalimbali. Changamoto mbalimbali tunazokutana nazo katika maeneo yetu ya makazi, hasa kupitia mikutano, ni upande wa elimu, afya, lakini pia pamoja na migogoro ya kawaida kati ya wakazi wetu na wakopeshaji ambayo tunaendelea nayo kutatua, lakini kwa kuwaelekeza hasa wasiendelee kufanya na kukopa mikopo ya kausha damu. Hilo limekuwa ni tatizo katika eneo letu. Lakini matatizo mengine ni ushirikishwaji hasa katika ulinzi. Jambo la ulinzi limekuwa kidogo ni changamoto kwa kuwa watu wengi wamekuwa ni wazito kutoa ushirikiano, lakini kwa mikutano Na kuonyesha njia, na sisi bila kuchoka sasa wanaanza kuelewa, na bahati nzuri hatujapata matukio yoyote mabaya, na pindi itokeapo huwa tunashughulikia mara moja. Lakini yote na yote, kitu kingine ambacho tukifanya cha muhimu sana ni mimi balozi kutoa nafasi kwa maana ya eneo hili kama chumba ambacho nimekitoa bure kwa shughuli za ubalozi. Kwa hivyo raia wangu wote wa shina hili wanaelewa kwamba ofisi ya balozi iko wapi na huduma yao inapatikana hapa. Na huduma zinazotolewa hapa hasa za kiofisi nyingi ni utambulisho. Tunatambulisha kutoka ofisi yetu kwamba hawa ni wakazi kwenda kupata huduma katika idara nyingine za serikali ikiwemo mahakama, vitambulisho, lakini pia pasipoti kwa maana ya wale wanaotaka kusafiri, sisi tunawatambulisha, lakini pia hata kupata vitambulisho vya NIDA kwa maana ya vitambulisho vya taifa. Hizo ni sehemu ya kazi tunazozifanya katika ofisi hii. Lakini pia katika kuimarisha uhai wa chama, mwaka jana tarehe 23 tulizindua shina la wakereketwa ambao lina wanachama nao 46, na bahati nzuri sana kwa kushirikiana na tawi alikuja kutufungulia mheshimiwa mwenyekiti wa wilaya Saidi Side, na akatupatia katiba kwa maana ya kufanya kazi zetu kikatiba na kanuni za Chama cha Mapinduzi ili tusiende tofauti na malengo ya chama. Sasa kupitia fursa hii naomba niwashukuru viongozi wa chama na serikali, hasa katibu wetu wa tawi kwa kushirikiana vizuri na sisi mabalozi, lakini pia mwenyekiti wa tawi pia naye hayuko mbali pamoja na sisi katika kutoa miongozo, na hata hivi karibuni tulikuwa na kikao cha maelekezo kwa maana ya kukagua uhai wa chama, na wao wamejiridhisha wakaona tulifanya kazi vizuri. Lakini pia bila kuwasahau viongozi wa kata akiwemo Mheshimiwa Katibu Kata Kibiti na mwenyekiti wetu Shabani Shabani, wametuongoza vizuri kutupa semina na hatimaye kutupa vyeti vya utumishi bora katika shina letu kwa maana ya kutekeleza maelekezo ya chama na serikali. Hivyo kupitia fursa hii napenda nishukuru pia viongozi wa serikali pamoja na chama, lakini bila kuwasahau wananchi kwa ujumla kwa kutupa ushirikiano. Maana kabla ya hapo mahusiano kidogo yalikuwa yamelegalega, lakini kutokana na kuanzisha utaratibu wa kushirikiana na wananchi, sasa naona shina letu liko vizuri na ni la mfano katika mashina mengine ya tawi la CCM Kivule. Lakini pia ili kusogeza huduma na mashirikiano na maelewano zaidi, mimi nilianzisha utaratibu wa kutoa rambirambi pale inapotokea msiba kwa mkazi yoyote au mwananchi wa eneo letu, ikiwa ni kuchangia na kuchangisha, na mara nyingi hadi sasa tumefikia kiasi cha shilingi milioni 1.5 ambazo zimeshatumika katika matatizo yaliyotokea kwenye misiba mbalimbali katika shina letu. Lakini tumeenda mbali zaidi, tulianzisha grupu la WhatsApp ambalo tunatumia kupeana taarifa kwa maana ya ujumbe, lakini pia kufikisha maelekezo mbalimbali ya chama na serikali kwa wakati na bila kuchelewa. Sisi ni mfano kwa kuwa hatuchukui muda mrefu kualikana, kwa sababu tayari sisi tuna utaratibu wa pamoja wa kupeana taarifa. Hata bahati mbaya tukipata taarifa usiku mpaka asubuhi watu wote wanakuwa wamepata taarifa. Na tunatumiaje? Namba zote za wakazi wa eneo letu tunazo katika simu moja.
Wale ambao wana simu kubwa wanapata kupitia WhatsApp, wale ambao wana simu kama za kwangu kiswaswadu wanapitia kupitia namba yao kwa ujumbe wa message. Kwa hivyo kupitia nafasi hii nawashukuru sana wananchi kwa kuitikia jambo hili na kuniunga mkono kweli kweli. Hivyo situmii nguvu kubwa kushirikiana na watu kwa sababu tayari nishawatengeneza na kuwazoesha katika kushirikiana, lakini kufikisha na kufanya kazi za kijamii. Na wakati mwingine inapotokea dharura, wao wenyewe kama kuna chochote mimi sijakipata, huwa tunataarifiana na tunakifanyia kazi. Lakini pia hata ikitokea kama kuna chochote ambacho ni kigeni, kwa kuwa ofisi iko wazi masaa 24, kwa kweli taarifa tunazipata muda huo huo na kuzifanyia kazi na kuzifikisha sehemu husika. Zaidi ya yote, tumeshughulika upande wa mazingira. Tumejitahidi kusafisha mitaro katika eneo letu na wananchi ni washahidi, wameliona hili na wameniunga mkono na tumelifanya kwa nguvu zaidi. Bado yapo mambo madogo madogo ambayo kwa kushirikiana na viongozi wengine wa ngazi za juu, nadhani itafika sehemu tutapunguza kero na shida za watu, kwa kuwa lengo letu ni kuacha alama katika shughuli tunazozifanya, lakini iwe kumbukumbu. Wakati mwingine tuwe na kitu cha kusema tulichofanya kwa wananchi wetu. Na zaidi ya yote, bado kuna matatizo, manake kila mafanikio hayakosi matatizo. Kwa sasa kitu kinachotusumbua kwetu na ambacho tumeshakitolea taarifa mara nyingi ni swala la usafi na uzoaji taka katika eneo letu. Kwa kweli limekuwa ni changamoto, lakini changamoto hii nadhani itakuwa na sababu. Na sababu kubwa mimi niseme tu kwamba hatujapata mkandarasi mwenye uwezo wa kufanya kazi katika eneo letu ili tuweze kufikia lengo. Nadhani kwa kuwa tumeshasema sana, moja ya vitu vinavyotuletea kero katika mtaa wetu, katika shina letu, nadhani hata mtaa wote kwa ujumla, ni swala la uzoaji taka. Sasa hivi mimi binafsi katika shina langu nina wakazi zaidi ya 300 na kitu ambao wanataka na kupata huduma ya takataka, ya kuzolewa takataka, tofauti na kipindi kilichopita ambacho wakazi walikuwa ni wachache. Sasa wakazi wanahamia kila uchao. Kwa hivyo uzalishaji wa takataka katika eneo letu ni mkubwa tofauti na vile tulivyofikiria. Kabla ya hapo ilikuwepo kampuni ya magereza, sijui kulingana na viongozi wetu kulikuwa na shida gani, lakini kwetu sisi wananchi nadhani walikuwa wanatusaidia, lakini mimi siwezi kulisemea zaidi. Wanaojua ni viongozi wa ngazi za juu, hasa serikali ya mtaa na kata, ambao waliwaondoa wale wakaleta hizi kampuni ambazo sasa nao hisi hazina ufanisi tofauti na wale waliokuwa wakifanya awali. Hilo tunaliachia mamlaka zinazohusika, na kwa kuwa na wenyewe wanaishi hapa wanaona, nadhani watalifanyia kazi. Kwa mengineyo katika shina letu, kiukweli mimi niendelee kushukuru sana wananchi kwa kuniunga mkono, hasa kipindi cha muda wangu wa kuwaongoza ambacho sasa nafikia ni mwaka wa pili tangu nipate hii nafasi. Kiukweli sijapata misuko mimi na wananchi wangu zaidi ya mimi kufanya kazi na wao. Kwa hivyo kupitia waraka huu nawashukuru sana na kuwasihi tuendelee na moyo huu Ajili ya kujenga shina letu na hatimaye Kivule kwa ujumla. Nishukuru sana sana kwa mara nyingine ushirikiano wa viongozi wenzangu, katibu wangu, lakini na wajumbe wangu wale watatu ambao tunaendelea kushirikiana kwa sababu nafasi za eneo la shina letu zimetosha, hakuna pengo. Kwa hivyo nipende kushukuru sana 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 viongozi wa ngazi mbalimbali kwa kutupa nafasi, hasa Chama changu cha Mapinduzi kwa kuniamini na kuendelea kunisapoti katika nafasi hii ya ubalozi, na mimi naiwakilisha vizuri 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 na sitawaangusha. Nadhani wao wenyewe wanajua utendaji wangu wa kazi. Nimefanya kazi sehemu mbalimbali katika eneo letu la tawi, kwa hivyo wananiamini na vizuri, naendelea kushirikiana nao. Tuna mashirikiano na mabalozi wenzangu 20. Nadhani na nyie mtakuwa mashahidi, mtakuwa mnaona nawasiliana nao popote ninapotokea. Lakini pia wananchi kwa kuzingatia kanuni za serikali juu ya sensa tumeshirikiana nao vizuri, lakini pia hata vibao vya namba za makazi tumeshirikiana nao vizuri hadi sasa hakuna tatizo lolote. Nadhani nyewe wenyewe mtakuwa mnaona ni mashahidi. Katika ofisi yetu kuna chati viongozi mbalimbali waliowahi kutumikia shina hili, lakini pia na viongozi mbalimbali katika mikutano yetu ya maelekezo ya chama ngazi ya kata, wilaya na hata mkoa, kwa makongamano mbalimbali tumekuwa tukihudhuria na kupata ujumbe. Na kwa kumalizia, sisi hapa tuna madaftari mawili mbele yetu ambayo haya ni kwa ajili ya misiba na matatizo mbalimbali juu ya wananchi wetu. Ikitokea mtu ana shida anatoa taarifa, basi sisi mara moja tunaifanyia kazi na shida yake inatatuliwa. Hatujalishi dini, kabila wala uwezo wa mtu. Sisi tunachojali ni mkazi wetu, na wananchi wameitikia vizuri. Lakini pia liko daftari ambalo sasa linaendelea kusajili wanachama, ambapo hadi sasa kama nilivyosema awali tuna wanachama zaidi ya 196. Kabla ya hapo nilikuta wanachama 70. Kwa hivyo tumetekeleza sana na vizuri uhai wa chama. Nyinyi wenyewe mtakuwa mashahidi, mnaona nilikuta wanachama 70. Lakini wanachama 70 hawa hawa waliokuwepo hai walikuwa ni wanachama 46. Sasa kwa kufanya sensa tuliweza kuwaingiza wanachama zaidi ya 150 na kitu, kitu ambacho kiukweli tunastahili kujipongeza sisi wenyewe na wananchi wetu kwa ujumla. Lakini pia mbele yako hapa ziko barua ambazo tumepata kutoka ofisi ya tawi. Hizi ni barua kwa ajili ya kutoa huduma, kwa maana mtu akihitaji utambulisho kutoka hapa ofisi yetu kwenda ofisi ya serikali ya mtaa, kwa maana ya mtendaji, maanake barua zetu zote sisi zinaenda kwa mtendaji, ni bure, zaidi atatoa kopi. Lakini pia hizi ni faili kuonyesha kwamba sisi tunafanya kazi kwa utaratibu. Hii ni faili la barua za serikali na maelekezo mbalimbali kutoka ngazi za juu, kwa hivyo lina faili lake. Lakini pia kuna faili kama mnavyoona, ni faili la migogoro. Kwa hiyo migogoro yote nadhani midogo midogo ambayo tuna uwezo kuimaliza kwa maelekezo na utaratibu wa tawi, tunamaliza, inayotushinda tunaisogeza mbele kwa ajili ya hatua zingine. Lakini pia kama mnavyoona mbele yenu, hili ni faili la mikutano ya shina tangu tumeanza hii nafasi. Kwa hivyo tunatekeleza vizuri kanuni ya shina kwa maana ya kuitisha mikutano katika kipindi cha miezi mitatu mitatu. Kwa hivyo baada ya kufanya vikao vya shina, miutasari tunawasilisha kwa katibu wa tawi. Lakini pia hapa sisi haina ubishi, nenda uendako mnyonge mnyongeni. Hili ni faili kwa mambo ya chama. Kwa hivyo taarifa zote za chama na maelekezo ya chama faili lake ni hili. Kwa hivyo sisi tunafanya kwa maelekezo na mafundisho kwenye semina mbalimbali za chama ili kutekeleza na kufikisha yale yanayosemwa Lakini pia tunayoelekezwa katika kutenda kazi za ubalozi kwa maana ya mwenyekiti wa shina. Lakini hapa kama mnavyoona hatuna ubishi. Hivi ni miongozo inayotuonyesha namna ya kufanya kazi. Ziko kanuni za chama za uchaguzi wa CCM, lakini pia iko na katiba ambayo sisi tuliipata wakati tunaingia madarakani. Lakini hapa kiko kitabu maalum kwa ajili ya wageni. Kwa kuwa hii ni tumeamua kufanya ofisi, kwa hivyo lazima mgeni yoyote kama mlivyofanya nyinyi, lazima tupate utambulisho na alikotoka, lakini tubaki na kumbukumbu. Zaidi ya yote, hapa iko kitabu ambacho ni kwa ajili ya huduma. Kila mwananchi anayopata huduma hapa, baada ya kumwandikia utambulisho, lazima tubaki na kumbukumbu, tumemtambulisha wapi, namba yake ya simu, ili muda na wakati wote ikitokea lolote tujue ni nani na ni wapi anapatikana. Hatutoi barua bila kumkuwa na uhakika na mtu kwenye shina letu. Lakini zaidi ya yote, hapa liko daftari. Hili daftari ni kazi zinazofanyika katika eneo letu, kwa maana uzoaji taka, mitaro, lakini na ulinzi shirikishi. Tunafanya hivi ili hata siku tukitoka katika nafasi hizi tuwe tumeacha alama. Manake lengo ni kufikisha matakwa ya serikali na chama kwa jamii. Sasa hatuwezi kufanya kitu bila kumbukumbu, lazima tuwe na kumbukumbu, lakini pia na mtu akija tumuonyeshe ni kitu gani kimefanyika. Lakini na wakati mwingine tunaalika wageni kutoka mashina mengine kwa ajili ya kuja kutusaidia, kutuelekeza, lakini pia kujifunza na sisi kujifunza kwao. Sasa nadhani ni wakati wa tutembelee, muone kwa macho yenu shina tulilolifungua tarehe 23 mwezi wa 6, ili tuende tunapoenda kuhitimisha tuweze kuona picha halisi. Lakini kama mnavyoona, na ofisi nayo imepambwa na kumbukumbu mbalimbali. Ziko kumbukumbu za mabalozi wa mashina nini matawi mengine, kwa maana sisi eneo letu lina matawi matatu. Kwa hivyo kwa mashirikiano na sisi ni mtaa mmoja, mabalozi wote tunao na namba zao za simu kwa ajili ya mawasiliano. Kama kuna chochote unaweza kauliza kwa mwenzako ili akusaidie. Nia ni kuleta maendeleo, lakini na mahusiano kati ya viongozi na viongozi kwa ngazi zetu, lakini pia kile usichojua ukauliza kwa mwenzako sio dhambi. Lengo ni kufikisha maelekezo lakini na maagizo ya chama na serikali kwa wananchi, kwa kuwa sisi tumekuwa ni kiungo muhimu kutoka kwa wananchi kwenda serikali ya mtaa, lakini pia na kwa Chama cha Mapinduzi. Na imani kabisa sisi ni nguzo muhimu kwa maana ya sisi kuibeba chama chetu ambacho ndio chama tawala. Kwa hivyo tuna uhakika kabisa tunafanya kazi ambayo iko katika utaratibu na mapenzi ya chama chetu. Lakini nitakuwa mtovu wa nidhamu kama sitawashukuru viongozi mbalimbali wa chama, akiwemo mwenyekiti wetu wa tawi na katibu wetu na katibu mwenezi, lakini pia katibu wetu wa kata, katibu wake wa kata na katibu mwenezi Bwana Pogwa, lakini vile vile na mwenyekiti wetu wa wilaya Bwana Side Said Side, lakini pia na mwenyekiti wetu wa wilaya wa mkoa, kwa kuwa tumekuwa na tukipata semina mbalimbali zinazotokana na maelekezo yao, na sisi tunayapokea kwa mikono miwili na kuyafikisha kadri tunavyopata maelekezo. Kwa kusema hayo, naomba niwashukuru sana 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 nyinyi pia watu wa habari, kwa sababu ziko kazi ambazo tunazifanya bila nyinyi Ngomelo Media nadhani haziwezi kufika sehemu. Lakini pia Kwa kupitia Ngomelo Media na imani sasa watu wataelewa kwamba shina namba 2 linafanya kazi kwa mtindo gani na liko wapi na balozi wake ni nani ama mwenyekiti wa shina ni nani. Lakini vile vile kwa kuwa sisi tuna mwenyekiti wetu mkuu, sasa kwa heshima na taadhima naomba pia kumshukuru mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Najisikia fahari sana na bila unafiki kumshukuru kwa kazi zake anazozifanya, lakini pia na maelekezo tunayopata sisi wa ngazi ya chini. Na nitakuwa mnafiki kumshukuru peke yake bila kusema niliyofanya kwa nafasi yangu kama mwakilishi wake katika ngazi ya chama. Na itampendeza zaidi akiona yale mahusiano ninayojenga na wananchi wetu ama wanachama wetu kwa kumwakilisha yeye. Haitapendeza mimi kumshukuru kwa muda mrefu bila kusema nilichomwakilisha katika ngazi yangu kwa nafasi yangu. Lakini pia niwashukuru jumuiya zote za chama, UWT, Umoja wa Vijana, Jumuiya ya Wazazi, lakini pia na chama chenyewe kwa maana ya chama shina tawi la CCM Kivule, lakini pia na Chama cha Mapinduzi kata ya Kivule. Na kwa kuwa sisi ni sehemu ya Ilala, kwa hivyo nawiwa kumshukuru pia mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ilala Bwana Side Saidi Side na katibu wake na viongozi wengine mbalimbali wa wilaya, lakini pia hata mkoa. Kwa kusema hayo, niseme inatosha. Zaidi ya yote ni washukuru nyinyi Ngomelo Media. CCM hoye!
Oye.
Asante, naomba kuwasilisha.
Hatuna la ziada kutoka katika eneo hili la shina namba 2 kwa mwenyekiti wa shina, mimi Hussein Hussein wa Ngomelo Media. Asante.